Umejua Maji, mimi umenijua na umenijua miaka mingi sana, na unajua mimi sina roho chafu. Unanijua mimi si mtu ambaye natakia mtu mabaya. Na unajua mtu yeyote ambaye ananijua hapa nchini anajua Babu sio mtiaji, na anajua Babu anapenda watu. Mimi mwenyewe Maji nimelelewa Nyalenda slums kule Kisumu. Kama pale mtaa kuna kazi na kijana amepata na anaweza kupewa kazi kidogo, si mimi naweza tu unga mkono ili ashikilie hiyo kazi. Wacha nikuambie Maji, uliona vizuri hiyo kitu mimi mwenyewe nilistamp fake.
Kwa hivyo Green Army is a good idea.
Na leo asubuhi umeona vizuri hata gavana mwenyewe ndio hii hapa. Wacha nikuambie, hata kama ni muhimu sana, wewe ndio unaweza hata kuna conversation yenye ime leak ya WhatsApp ndio hii hapa. Na hii WhatsApp inatoa kijana mmoja anaitwa Mosiri akiongea akisema, "Bosi, umeona venye hiyo mambo yetu I told you ya kugonga Babu na wa Green Army imetrend and most people have believed it."
Bosi sio kijana, Bosi ni ni chief ni chief officer ama ni eh.
No, no, huyu huyo chief officer ni sawa. Alafu kuna gavana amereply hapa, "I agree with you, imekuwa kali, we will be doing more of this. Now let us give a week, then tell your guy to release another one. You are really working. This time lazima tumgonganishe na baba kabisa." Alafu kuna mwingine anaitwa Kudevi anasema, "It was really going on well and the Green Army was on our side until Babu released a video demanding their pay be doubled, and now we have something to do." Alafu governor anasema, "Don't worry na hao mafala." Sasa umeona sasa hata Green Army wanaitwa mafala, wacha walipwe tu hiyo 21K. They do not know that it is in the budget. In fact, let us use them until 2027 and disband it in 2028 because they are already taking lots of county budget. Sasa bro, ukiona hiyo, alafu kuna screenshot.
Na hiyo conversation ni real, ni real.
Hii ni WhatsApp conversation imeleak. Angalia, hii ni WhatsApp conversation, angalia tu hii iko real, na hapa juu imeandikwa group ni Nairobi Inner Circle. Haya, ukiona hii ya Twitter, hii ni Twitter ya governor, angalia hiyo na iko verified.
Okay.
Amesemaje? "I want to sincerely apologize to Honorable Babu Owino for earlier fake tweet that was generated accusing him of fighting the Green Army and setting him up against the Green Army. Tupige tu siasa safi." Na iko na likes 785 na iko na, yes, retweets 71 na iko na hizi comments 143 na tena katweet hapo chini tena ya Green Army akisema to work pamoja, let it be clean, blessed day.
Oh, huo ni Sakaja mwenyewe ametweet. Okay.
Sasa bro, wacha nikwambie kitu.
Na yeye ana roho.
Yani umejua
Yaani anarudi tena Twitter anasema yeye ana correct.
si ni kama hiyo kitu ililipuka kwa sababu wananchi wamejua anacheza siasa safi, siasa chafu, na alikuwa na advocate for siasa safi. So mimi nakwambia Maji, Green Army ni vijana kama mimi, hao ni watu ambao wako na familia, wana take care of their families. From that watoto wanaenda shule, from that wanalipa rent ya nyumba, from that wanapata chakula. Ni pesa kidogo ndio wanapewa. Hao watu wana work from morning to evening. Hao watu hawalali. Hao watu wanashika sewage, raw sewage, wanashika mauchafu, alafu wanalipwa 18,000 Kenya shillings, wanalipwa 21,000, ikikatwa ni 18,000. Budget ya county budget inasema Green Army kila kijana anafaa alipwe 30,000 Kenya shillings. So tunajiuliza kama wanapata 18 Hii ni information iko in the public gallery.
Na hii information iko hii ya hii budget.
Inafaa walipwe 30,000 per person, na hapa sahii hawa vijana wanalipwa 18,000 per person. Sasa hii 12,000 inakulwa na inakulwa kwa watu over 2000. Unaelewa? Na hata uliona Auditor General aliraise hiyo issue. Hiyo hapo ndio Auditor General alikuwa na raise akisema kuna watu wamekuwa employed, lakini hao watu wenye wamekuwa employed pesa zao hazireflect hapa. Si maneno ya Green Army wanalipwa pesa kidogo, hiyo ya juu ndio Auditor General anauliza hii pesa ya juu ya 12,000 imeenda wapi? Na hiyo ni ripoti iko everywhere. So Maji, mimi nakwambia, mimi nikiona hawa vijana najiona mimi nimeteseka nikiuza chang'aa, nikilipa school fee. Mimi siwezi mbele ya Mwenyezi Mungu, siwezi piga kijana yote ambaye amepata kitu anakula mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo wewe, So wewe ukiingia utawapea 30.
Mimi wacha nikwambie, kijana anafaa awe treated na heshima na utu. Hii ni budget ambayo iko katika county.
Ngoja bado. Ukiingia utawapea.
Mimi nikiwa ndani, mimi hata naweza double, kwa sababu najua bro, 18,000 ukilipa rent, 18,000 ulipie mtoi wako school fee, 18,000 ununue chakula, 18,000 utumie kama transport.
Okay.
Hao vijana wana work from hand to mouth na wana work very hard, wana expose themselves to diseases ambazo zenye ziko around, kwa hizo mauchafu, makolera, madiarrhea, bilharzia, a lot of diseases yenye hao vijana watatumia pesa mingi kujitibu akipata ugonjwa kwenda hosi.